Ukigusa kuhusu haki, ukigusa kuhusu rasilimali, ukigusa kuhusu ufisadi, ukigusa kuhusu uongozi jumla, governance, utashambuliwa, utafuatiwa haraka sana. Kwa rai yangu, na nimekuwa nikiongea na watu kadhaa, wale wote ambao mmejitoa kuipigania nchi yetu ya Tanzania, kuweni makini sana. Mwindaji yuko huko nje, anawatafuta awadhuru. Kwa hiyo muwe makini, muwe makini na wasihi sana, muwe makini. Haya ni magenge ya kihuni, umenielewa? Ni magenge ya watu wahalifu, lakini unafahamu yana uhusiano. Baadhi ya vyombo vyetu kwa sehemu na kwa nafasi fulani viko compromised. Baadhi ya vyombo vyetu viko compromised. Wako baadhi ya watu kwenye vyombo vyetu waliokosa uadilifu, wanashirikiana na wahalifu. Badala ya kuhakikisha usalama wa raia, wanashirikiana na wahalifu kuwafuatia watu wema wanaoipenda nchi ya Tanzania, kuwafuatia watu wema wanaozungumza kuhusu haki, kuwafuatia watu wema wanaozungumza kuhusu ulinzi wa rasilimali za nchi yetu. Kwa hiyo rai yangu leo, muwe makini, na nimesema muwe makini kwa sababu nimepata habari ya uhakika kabisa, na mimi namshukuru Mungu kwa nilikopita mpaka hata sasa. Nikikwambia nina habari ya uhakika, ni habari ya uhakika. Wako watu wasiofaa kwenye magenge haya ya kihuni, na wakishirikiana na watumishi na viongozi waliokosa uadilifu kwenye vyombo vyetu. Na mimi nitoe changamoto kwenye vyombo vyetu, kwa sababu watu wema wamo. Ishini viapo vyenu. Viapo vyenu ni kuilinda Tanzania na watu wake, ni kulinda Tanzania na mipaka yake, sio kulinda mtu na genge lake kwa maslahi yake mwenyewe. Iko siku itakuja, kila aliyetenda kinyume na utaratibu atajibu. Na mimi nawaambia atajibu vikali. Na wakati huo ukifika, hakutakuwa na msalie mtume, hakutakuwa na huruma kwa yeyote aliyeshiriki kwenye kuupeleka mbele uovu, uhalifu, na wakati mwingine kutoka kwenye vyombo vyetu ambavyo vina damu ya Watanzania, vinakula na kuishi kwa kodi za Watanzania. Sasa taarifa niliyoipata, wametumwa watu, wamezungushwa, wametumwa watu, huenda wengine wako tayari hapa Tanzania. Ni operesheni. Nikisema operesheni, mtu ambaye kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ananielewa, ni operation ndio, na si operesheni ya kutangaza rasmi. Operation ni operation. Wako Tanzania, wamepelekwa nje ya Tanzania, wamepelekwa nchi za Ulaya, wamepelekwa Marekani, wengine eti wanataka kunifuata Cuba. Hey, Mungu Baba wa mbinguni, tusaidie nchi yetu. Na lengo lao ni kwenda kudhuru. Na mi huwa sina desturi ya kumzungumza mtu mwingine, lakini kwa habari niliyoipata leo, wale ambao wanalengwa, mmoja wapo ni mimi, na nimeambiwa katika habari hiyo ya uhakika wa 100% ndugu Gwajima naye anafuatiliwa. Hii nimesema tu niiseme kwa maana hiyo. Kwa hiyo ninawasihi sio tu mimi na wengine, lakini mimi nataka niwatangazie wote ambao mnaipenda nchi yetu. Unajua wakati mwingine unaweza ukakosa uvumilivu, unaweza ukakosa uvumilivu kusema inauma sana.
Hii habari ya kwamba tunafuatiliwa, yani operesheni mpya, usakaji wa awamu ya pili. Kwa mimi najua natafutwa, nafahamu. Walikwenda pale nyumbani kwangu nilipokuwa nakaa Masaki, wakanikosa. Wakaenda kwa dada yangu Bahari Beach, wakanikosa. Na walikuwa na magari yako pale na wamevaa yale ya kufunika uso na wana bunduki nzito nzito. Mbona mtafuta Polepole hata kilo 70 hazidi? Kwa nini? Kwa nini mnafanya hivi? Amefanya makosa? Amefanya makosa yoyote? Anajinai? Kama anajinai kuna utaratibu. Sasa ogopa sana mtu ambaye amefichwa kwenye mbawa za Mungu mwenyewe. Hatari sana, hatari sana. Sasa nitaka leo hii, kwa sababu nataka niwaambie ndugu zangu, mimi Mkristo, ni Mkristo. Mstari mmoja Isaya 54 mstari wa 17 unasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Imeisha hiyo. Sasa anayedhani anaweza kupambana na mimi, usipambane na, pambana na majambazi, pambana na wahuni, pambana na mafisadi. Hao ndio pambana nao. Usihangaike kunitafuta mie. Mimi anayenificha na kunilinda ni Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa. Afu kila mtu anajua hichi kitu. Sasa unahangaika na mimi niweje? Kwa sababu kitakachofuata baada ya habari ni mimi kumwomba Mungu kwamba wale wanaonifuata, Mungu, hebu tuwapige show moja ndogo. Lakini nafahamu hawa wanaotumwa watu wadogo tu. Na mimi bado na imani tunaweza kuzungumza na viongozi wetu kuwasaidia kuelewa, waondoke na kushupaza shingo, kwa sababu wanachokifanya saa hizi ni ubinafsi mtupu. In fact wamedharau kila mtu. Na mimi nasikitika sana kwa ajili ya rais wangu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunampenda kama mama yetu, lakini mama, ifike pahala tufahamu, acheni hii tabia, acheni, acheni, acheni. Unajua hata kwa mfano mamako ni kiongozi, umeelewa? Usitumie uongozi wa mama yako kufanya wa kwako.